Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim.
Halo? Halo?
Amen.
Ahadi zilinenwa kwa Ibrahim. Kwani Ibrahimu alikuwa Myahudi au Mkristo? Eti hapo wakati Ibrahimu anaambiwa hakika kukubariki nitakubariki, alikuwa dini gani? Hakuwa Mkristo,
wala hakuwa Muislamu,
hakuwa Myahudi, wala hakuwa Muislamu,
Yeah.
wala hakuwa Muisraeli. Wakati Yesu amekuja, kila akiongea na Wayahudi wanaambia, wewe unatuambia nini bwana? Sisi ni watoto wa Ibrahimu bwana. Au amkusoma hayo maneno? Halo? Halo? Amkusoma hayo maneno? Wayahudi wanasema sisi ni watoto wa Ibrahimu. Lakini huku anasema kwa mzao, kana kwamba ni mmoja, sio wazao. Ahadi zimenenwa kwa Ibrahimu. Lakini ahadi ile alikuwa haipokei Ibrahimu, alikuwa ahadi ile ilikuwa kwa mzao wa Ibrahimu ambaye ni nani?
Ni Kristo.
Ambaye ni nani?
Ni Kristo.
Ambaye ni nani?
Ni Kristo.
Sio Isaka. Sio Ishmaeli. Sio Isaka wala sio Ishmaeli. Sio Isaka, mwambie jirani yako, sio Isaka wala sio Ishmaeli, bali ni Kristo.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa Grace Club. Wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Caesar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.
Yesu ni jina ambalo leo tunaliita sisi Waswahili. Lakini nikiondoka hapa sasa hivi nikafika pale Marekani nikaanza tu Yesu kwetu ni rafiki, hakuna mtu atanielewa. Halo? Lakini nikifika pale nikasema Jesus is our friend, kila mtu atafanya nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya lugha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata leo hivi tunavyoita Yesu haina maana kwamba Yesu alipokuwepo aliitwaga Yesu. Hakuwahi kuitwa Yesu. Hakuwahi. Hayo ni majina yetu sisi tu huku kwa Makonde. Nenda wewe bwana, wewe ulikuwa Israeli juzi? Wewe ulisikia jina Yesu?
Sikusikia hata mtu hata. Sikusikia mtu wala yani dhani huko kwetu labda tuna mwingine sio wa kule.
Haya ni maneno yetu ya Kimakonde huku. Yesu, Yesu, Yesu. Hakuna mtu alikuwa anaitwa Yesu. Shock. No, ni taarifa tu ambayo inakupeleka tu kwenye ukweli fulani mzuri mdogo. Lakini alikuwepo mtu anaitwa Yeshua. Halo? Alikuwepo mtu anaitwa Yeshua. Nafikiri mnasoma kwenye vitabu Yoshua akaambiwa na Musa uwachukue wana wa Israeli. Ufanye, si ndio? Yaani Yeshua aliyewavusha wana wa Israeli kutoka kwenye ule mto alikuwa ni Yesu wa mfano. Amen. Kwa hiyo hata Yesu alipozaliwa aliitwa Yeshua, hakuitwa Yesu. Ila nenda kwenye Google, wewe tu ambaye una Google, nenda tukasearch tu pale kwenye Google, andika tu origin of the name Jesus.
Simple tu. Origin of the name Jesus. Itaanza kukupa historia, yani ilikuwaje mpaka jina likabadilika tena linakupeleka kwa Jesus. Alikupeleka hata kwenye neno Yesu, inakupeleka kwenye neno Jesus. Hapo sisi tukaderive kutoka kwenye Jesus tukaja na Yesu. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya Yeshua, afu ninazungumza habari ya Kristo, Yoshua ni mwili, Kristo ni roho. Umeipata eh? Kwa wale wa kizungu kidogo.
English form of Jesus, I think, which was the Greek form of the Aramaic name Yeshua. Yeshua is itself a contracted form of Yeshua. See Joshua. Yeshua ben Joseph, better known as Jesus Christ, was the central figure of the New Testament and the source of the Christian religion.
Hello? Nenda na wewe utasoma. Sasa hivi nimesoma tu wazungu wameandika na watu mbalimbali wameandika kuhusu Yesu, kuhusu Jesus. Ni jina tu limetengenezwa kutoka kwenye Yoshua likaitwa Jesus, huku tukaja tukaita Yesu, lakini majina tu ya kimwili ambayo tuna uwezo wa kuyabadilisha badilisha, lakini kuna jina moja hatutaweza kulibadilisha. Kuna jina moja ambalo hatutaweza kulibadilisha. Sema kwenye lugha yako utakapoisema wewe, lakini hatutaweza kulibadilisha. Kristo Masia hatutaweza kubadilisha. Fanya utakapofanya. Kwa hiyo nitakaposema kwamba Yesu yuko ndani yangu ni sawa, nataka tu kumtambulisha yule Yesu wa Nazareti yuko ndani yangu, lakini in fact sio Yesu wa Nazareti yuko ndani yangu, in fact ni Kristo yuko ndani yangu. Kwa sababu hata Paulo anaposema kwenye Wagalatia anasema sio mimi ninayoishi bali ni Kristo, hasemi bali Yesu. Yesu ni mtu. Yesu alikuwa ni binadamu, lakini alipokea Roho wa Mungu anaitwa Kristo. Ndio maana akaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu ni mtu mwingine na wewe ni mtu mwingine, na wewe unatakiwa umpokee Roho kama Yesu alivyompokea. Ndio maana anakuja anasema, Baba, kama vile ulivyonituma nami ninawatuma. Yaani the same spirit yule yule aliyezaliwa Siza akazaliwa na baba yake Yohana Masisi. Baadaye Mungu akaamua kunipa roho mwingine tofauti na yule aliyonipa baba yangu, anaitwa Kristo. Kwa hiyo naitwa Siza Kristo. Kwa hiyo kilicho ndani yangu sio Yesu, kilicho ndani yangu ni Kristo, ambaye huyu Kristo ndio ahadi ambayo Ibrahimu aliisubiri na hakuipata. Na mitume wengine wote ukisoma walisubiri, wakaitazamia, wakafikiri itakuja lini, lakini hawakuipata. Lakini leo Kristo yupo. Huyu Kristo alikuwa ni ahadi aliyeitoa Mungu kwa Ibrahimu, kwamba Ibrahimu utazaa mtoto, huyo mtoto jina lake utamuita Isaka. Ni ahadi alimpa. Halo? Ni ahadi utafanya nini? Alimpa. Lakini huko mwisho bado Isaka alizaliwa, na bado maandiko yanasema Ibrahimu alikufa bila kupata ile ahadi. Kwa hiyo kumbe ahadi haikuwa Isaka. Ibrahimu ahadi haikuwa Isaka, wala Ibrahimu hakuwa Ishmaeli, na ni ahadi hakuwa Ishmaeli. Kwa hiyo ahadi ni nini? Tumesoma maandiko sasa hivi, ahadi ilikuwa ni Kristo. Kristo. Mathayo 1:1, hebu soma pale.
Mathayo 1:1. Imeandikwa, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Hello? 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 Kitabu cha ukoo
wa Yesu Kristo. Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Hapo hapo. Yesu Kristo mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Ibrahimu. Ahadi ya Mungu kwamba Ibrahimu utazaa mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa baraka kwa mataifa. Yoyote atakayembariki atabarikiwa, na yoyote atakayemlaani atalaaniwa. Wangapi walimlaani Isaka? Wangapi walimlaani nani Ishmaeli? Lakini leo ukimbariki Kristo lazima ubarikiwe. Kwa Kwa nini? Kwa sababu ndio ahadi. Halo? Ndio nini? Ndio ahadi. Kwa hiyo ahadi imekwisha kuja. Ahadi imeshafanya nini? Ikisha kuja inakuwaje? 3:29 msoma sasa pale. Wagalatia.
Mstari wa 29. Imeandikwa, na kama ninyi ni wa Kristo.
Halo, hapo hapo. Na kama ninyi ni wa, na kama ninyi ni wa, kama ninyi ni wa, kama ni wa Kristo.
Basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na wa ahadi.
Hello. Mimi sasa nafunga tu Bible. Kama ninyi mmekuwa wa Kristo, mmekuwa warithi sawa sawa na ahadi. Ahadi gani?
Ahadi ya Kristo.
Kwamba mtakuwa watoto wa Ibrahimu. Mtazaliwa na Ibrahimu. Ibrahimu atakuwa baba yenu. Halo? Halo? Kwa hiyo Ibrahimu leo ni baba yetu. Kristo anatupeleka kwa Ibrahimu. Si ndio pastor?
Yeah.
Kristo anatupeleka kwa Ibrahimu.
Yes.
Kristo atupeleki tuwe wa Kristo. Kristo atupeleki tuwe na dini. Kristo anatupeleka tuwe watoto wa Ibrahimu. Basi hizi dini zinatokea wapi? Basi tuanzishe dini ya wa Ibrahimu. Tuanzishe hiyo basi. Nafuu itakuwa sawa sawa kuliko hii ya Wakristo, hii ya Waislamu, hii yote tunatafuta nini? Ipo dini moja ambayo inazungumzwa kwenye Qur'ani, anasema ya imani ya Ibrahimu. Basi haitupeleki kuwa Wakristo jamani, inatupeleka kuwa watoto wa Ibrahimu. Tufikie umoja wa imani wa Efeso 4. Tufikie ubatizo mmoja. Tumfikie Mungu mmoja. Akisema Mungu mmoja maana yake anasema wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu, ambao ndio wana wa Mungu. Wewe anapozungumza habari ya Mungu mmoja anazungumza habari ya kuwa wa baba mmoja, Ibrahimu. Kwa nini tusirudi kwa Ibrahimu? Let us go back to our roots. Turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Turudi nyumbani kwa baba yetu Ibrahim. Tukifika kule hakuna Isiaka, hakuna Ishmaeli, hakuna nani, wote ni watoto wa Ibrahim. Tumemaliza. Assalamu alaikum. Takbir. Kayabo. Hiyo imewachosha watu hiyo. Hiyo new version katika ufalme. Kwa kujua tu kwamba sisi ni watoto wa Ibrahim. Hii ya Ukristo inatokea wapi? Hii ya Ukristo inatokea wapi? Hatujaambiwa tuwe Wakristo, tumeambiwa tuwe watoto wa Ibrahim. Sons of Abraham. That is faith. Hiyo ndio imani kwamba sisi tumezaliwa kwa kuamini tu, tunazaliwa upya, tunazaliwa na kwa baba yetu Ibrahim. Ile Wagalatia bwana, tukiacha hapo itakuwa haijapendeza. Hebu twende nayo kwanza tuimalize. Yaani mbele inaongea vitu vizito.
Ya 18. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi. Lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi.
Hello.
19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
Hapo. Too much. Torati ni nini basi?
Iliingizwa.
Yeah, si original. That's good language. Inatakiwa tubadilishe hiyo. Chomake torati ni nini basi? Ilichomekewa.
Ilichomekewa.
Sio original.
Oh.
Jamaa akacheka, akasema ngoja niwachomekee, akachomeka. Sio original lakini ujue. Torati ni nini basi? Anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa.
Yeah.
Sio original. Original ni nini? The gospel.
Yes.
Injili, hakika kubariki nitakubariki. Na imeisha, gospel imeisha. Hapo anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje yule mwenye ahadi, nani? Kristo. Sasa Kristo ameshakuja, hatupo tena chini ya Torati. Hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna Muislamu, hakuna Mkristo, hakuna Mroma, hakuna Mwanglikana, bali kuna mtu mmoja tu mpya katika Kristo. One man in Christ. Bas. Hamna zaidi ya hapo brother. Hamna zaidi ya hapo. Let us love one another. Tupendane tu. Tusiongelee dini. Yaani sisi wana wa Ibrahim tukiwa hivi, hakuna kuongea habari ya dini. Hapana. Tuongee habari ya baba yetu Ibrahim. Bas, tumjue yeye zaidi. Tutafute movie zake. Juzi nilikuwa nawaambia hapo ndani, nawaambia jamani, hebu tutafute movie za Ibrahim, tumwangalie tu kwenye movie, tumsome kwenye vitabu. Kila kitabu utakachokuta kinaongea kuhusu Ibrahim, kichukue hicho kitabu kisome. Umjue huyo baba yako ni aina gani. Alikuwa na jeshi la nyumbani mwake. Huyo aina gani huyo? Afu wewe ndio mrithi wake. Wewe ndio mrithi wake. Kwani kwa sababu wewe ndio mwana wake, wewe ndio Mungu aliyoahidi. Akimtoa Ibrahimu nje, ambia Ibrahimu, Ibrahimu njoo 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 Ibrahimu. Anasema wewe unaongea sana Ibrahimu, angalia juu. Unaona nini? Naona nyota.
Anasema unaona hizo nyota? Basi uzao wako uko hivyo. Uzao wako Ibrahimu uko hivyo. Sasa Sheikh Hamza juzi alisema wewe ndio nyota. Wewe ndio nyota ambayo Mungu alimtoa Ibrahimu akaenda kumuonyesha huko nje. In fact alipokuwa anaangalia juu alikuwa anamuona Steve, akiangalia juu anamuona Peter, akiangalia juu anamuona Yohana, akiangalia juu anamuona Irene, akiangalia juu anamuona Pisi, akiangalia juu anamuona Eliza. Kila mtu anamwangalia anasema, oh, sons of Ibrahim. Ibrahimu akasema, ha, watakuwa nyota kabisa. Ndio watang'aa. Unajua nyota yang'aa gizani eh? Nyota yang'aa gizani. You are a son of Ibrahim. We ni mwana wa Ibrahim. Achana na mambo ya dini. Dini isiwe moja ya kitu chako. Mimi nikimwona brother wangu, brother come. Come brother, come brother. This is my brother from Ibrahim. I love my brother here. Nampenda.
Na mimi nakupenda pia.
Yeah. Wana wa Ibrahim hatutengwi na dini. Hatutengwi na dini sisi. Sisi tunakutanishwa na baba yetu Ibrahim. Ikifika saa ya kuswali ananiambia, bwana nataka kuwahi kuswali. Anambia okay, basi chukua hata hiyo gari, kimbia basi kaswali pale mara moja alafu tuje tuendelee kuongea. Yaani we are brothers. We are brothers. Huh? Yaani unaweza kusema labda ni brothers tu. No, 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 no. We have sisters also. Hawa wote ni wana wa Ibrahim. Hawa wote ni wana wa Ibrahim. Lakini huko makanisani tumekuwa tunawaongelea maneno yasiyo. Tunaongelea maneno yasiyo. Na wao msikitini wamekuwa wanatuongelea maneno yasiyo. Vita juu ya vita. Watoto wa Ibrahimu wanagombana. Ni wakati watoto wa Ibrahimu wakae pamoja. Ni wakati. It is time. It is time ambapo mimi nikipanda hapa nakuwa nimepiga kama hivi na shehe akipanda hapa amepiga white collar. It is time. Wana Ibrahim tusitengwe na mavazi mavazi na vikofia kofia na nini nini. No, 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 no. Ahadi yetu ilikuwepo kabla ya Torati. Kabla Torati haijanena sisi tuliahidiwa. Yeah.
Yes. Kwa hiyo vitu vya kuchomekewa visije vikachomeka sisi. Sisi si wa kuchomekewa eti eh? Sisi si wa kuchomekewa. Sisi uzao mteule. Yeah. Tumestuka. Yeah, tumestuka. Hatutachomekewa tena. Hakuna kuchomekewa, sisi ni wana wa Ibrahimu. Yeah. Yes. Yeah. Haitawezekana, hatutakubali. Apostle, hatutakubali kuchomekewa tena. Tumekataa. Tutapenda. Tumeshinikizwa kuchukia. Tumeshinikizwa kuchukia, tumekataa kuchukia, tunapenda. Imeisha, tunapenda. Binti akileta mchumba nyumbani, cha kwanza anaulizwa dini gani? This madness must end. Mabinti zako wako humu, wewe lete mchumba yoyote unayekutana naye huko. Wewe lete hapo. Niambie ndio huyu nimekutana naye. Huyu ndio nimekutana naye. Okay. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Lini mnataka kufunga ndoa? Tumepanga siri, nasema hamna maneno. Tunaendelea tu. Tunaendelea tu. Na sio lazima vile vile tufunge humu, hata ukitaka tukafunge huko, twende tukafunge huko tu. Kwa sababu we ni chachu ya ulimwengu, we ni chumvi ya ulimwengu. Unajua chumvi? Yupo binti yangu mmoja aliwahi kunifuata, sitamtaja jina hapa. Na alikuwa anaolewa na Muislamu. Na alinifuata mimi kama mchungaji wake. Wakati huo niko hapo chini. Zamani miaka ile ilikuwa mwaka gani? Miaka ya 2000 na ngapi, sijui na 8, 2007 au 2006 somewhere hapo. Akanifuata akaniambia, baba, mimi nimepata mchumba. Niambia, vizuri mwanangu kama umepata mchumba. Lakini nini? Unasikia maneno aliyosema? Lakini nini? Lakini Muislamu. Niambia Muislamu sasa kwani kuna tatizo gani? Nilijua baba unaweza ukanikatalia. Kwa nini nikukatalie? We ni chumvi ya ulimwengu. Ngoja nikwambie, mbegu iliyoko ndani yako hamna mtu anaweza kuiua. Sawa? Wewe ndio mbegu, ukienda kule unaenda kubadilisha mambo. Mtu anakwenda kumuona Kristo. Nenda huko, afu kwenye sherehe nitakuja. Yeah. Mpaka leo yupo amedumu kwenye ndoa yake, na kila nikikutana namwambia mwanangu nakupenda. Nakupenda mwanangu. Na Kristo hajakuacha na hata kaa kuache, kwa sababu una kazi unafanya. Amen. Haleluya. Haleluya. Takbir. Haya bo. Yeah. Yaani takbiri manake haleluya. Ni Kiarabu. Takbir. Takbir. Yeah. Allahu Akbar manake Mungu ni mkubwa. Sasa wewe kataa kusema hivyo basi. Maana wengine wanawaza kipepo pepo tu. Acha kuwaza kitumwa, waza kifalme. Yeah. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Hiyo ndio amri ya Bwana wetu. Hiyo ndio amri ya Brother Jesus, kwamba tupendane. Amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi. Hizo amri mlizochomekewa hizo achaneni nazo, ila mpya nawapa, pendaneni ninyi. Mbona tupendani? Kila siku tunabaguana kwa dini zetu. Kwa nini hatupendani? Hatuwezi kuupanda wakati tunaongeaga tu majukwani, utawasikia watu, oh, baraza la nini sio ya dini, sio Waislamu wa Kristo wanakutana, si ndio? Wewe mabaraza gani afu hamuongei ukweli? Vunjeni hayo mabaraza yenu. Hamuongei ukweli wowote. Mnaidanganya danganya serikali hapo, mnachukua sijui hela, mnafanya nini? Tuongee ukweli. Tukae kama hivi, Islams and Christians, let's talk together. We are sons of Ibrahim. Bas. Tuachane na mabaraza haya. Yanatulia muda. Brother, yanatulia muda. Kuwa tayari brother, huko ulipo mtaani, nenda ukaseme. Kama unaye ndugu yako unafanya naye kazi, unaishi naye, unafanya nini kuhusu habari ya dini, ongea naye, mweleze. Mweleze kumbe sisi ni watoto wa baba mmoja.
Baba yetu anaitwa Ibrahimu. Mungu alimwahidi Ibrahimu zamani kwamba atakuwa na mtoto. Nimesikia historia inasema mtoto mwenyewe alikuwa Isaka, lakini kumbe sio kweli, hakuwa Isaka. Kumbe mtoto wenyewe ndio sisi ambao tukiamini tu basi tunaingia kwenye ule ufwana. Maana Yohana 1:16 anasema wale wote walioamini wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Umefanyika kuwa mtoto wa Mungu maana yake nini? Umefanywa kuwa mtoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo kumbe sisi ni watoto wa Ibrahim, brother. Tuache kuchukiana sister, tupendane bwana. Utaona vitu vinabadilika, dunia itabadilika, hakutakuwa na vita, silaha zote zitabadilika. Isaya unabii wake utatimia ni pale mikuki itakapobadilishwa ikawa ni mundu wa kuvunia, mapanga kuwa majembe ya kalima. Huo ni unabii wa Isaya na utatokea, na unatokea kuanzia kwenye haya maneno. Haya maneno tunayosema leo ndio utatokea ule unabii wa Isaya. Silaha zote zikae chini. Silaha zote ziko juu kwa sababu ya dini. Iliniuma sana nikaona brothers wakikatwa shingo eti kwa sababu walisema Kristo ni Bwana. Sijui ilikuwa nchi gani ya Kiarabu. Nilikuwa natembea ile clip. Iliniuma sana nikasema wana Ibrahimu wanachinjana. Wana wa Ibrahimu wanachinjana. Iliniuma sana ninapoona watu fulani wanainuka wanaenda kuchoma makanisa. Wana wa Ibrahimu wanachomeana nyumba. Sisi ni wana wa Ibrahimu. Kila mmoja amekuwa anajimilikisha, mimi ni mwana wa Ibrahimu kupitia Ishmaeli, Muislamu huyo. Huku Mkristo anasema hamna, ni mimi kupitia Isaka. Nenda kasome Biblia vizuri, Wagalatia 4 inasema hao walikuwa ni mifano. Hebu isome. Hao walikuwa ni mifano, sio halisi. Isihaka na Ishmaeli walikuwa ni mifano, sio halisi, wala hawakuwa wana halisi. Ndio maana Mungu alipomwambia Ibrahim, nenda ukamtoe mwanao mpendwa Isaka kule juu, ukamtoe sadaka kwa ajili yangu, akapanda naye mpaka kule juu. Alipoanza kumtoa, Mungu akamwambia usimdhuru mtoto. Kwa nini? Hakuwa ahadi. Hakuwa ahadi. Akamwambia tazama mbele, angalia ahadi ya Bwana ile pale, nani? Mwana kondoo, mchinje. Isaka halisi akachinjwa na Ibrahim baba yake. Ikawa ni sadaka ya ukombozi wa ulimwengu. Na ndio maana Kristo anasemaga, maana nalichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Watu wengi wanafikiri kabla ya dunia kuumbwa. No, no, no. Kabla ulimwengu wa Kiyahudi haujaumbwa, Ibrahimu alimchinja mwanae. Ibrahimu alimchinja mwanae. Msoma hiyo Wagalatia 4:20 na 21.
Wagalatia 4 mstari wa 21. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Aha.
22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili
Halo. Halo. Ibrahimu alikuwa na wana?
wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. 24. Mambo hayo husemwa kwa mfano.
Halo, ishia hapo hapo. Sio halisi. Mambo hayo ya kina Isaka, ya kina Ishmaeli ni mifano. Sio halisi. Sio halisi. Halisi ni Kristo, ambaye Kristo ni wewe.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa Grace Club. Wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji. Ukifika katika kituo hiki Cha Ukonga Stakishari. Mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Caesar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.